Zake Bwana. Haleluya, haleluya. Ametuepusha na kila neno lisilofaa. Mungu wa mwanzilishi hakika ni mwema katika maisha yetu. Oh. Haleluya, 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 haleluya kwa Yesu. Yeye anastahili sifa zote, heshima na adhama. Tumshukuru kwa ajili ya upendo wake juu ya maisha yetu. Tunyoshe mikono yetu juu, tumwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa kutukusanya na kutuepusha na kila neno lisilofaa. Yeye ni mwema kila wakati, anastahili kuhimidiwa na kupewa sifa zote. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwaminifu. Usiangalie matatizo ulio nayo. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Haijalishi umekaa na matatizo yako kwa muda mgapi, kumbuka siku 1000 kwako, kwake Mungu ni siku moja tu. Kwa hivyo usikate tamaa kwa yote unayopitia. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwaminifu. Inatupasa tuwe na moyo wa shukurani kila siku na kila wakati. Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa rehema zako Bwana Yesu. Tunakutukuza na kukusifu, maana wewe ni mwema kila siku, kila wakati. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutufunika na kwa kutuepusha na kila neno lisilofaa. Umetuleta mbele zako Bwana siku hii ya leo, tukapate kulisikiliza neno ambalo tayari umeliandaa ndani ya kinywa cha mtumishi wako. Tuajalie Bwana kuwa na roho ya kusikiliza, kuwa na roho ya kupokea, na utujalize kuwa na imani ndani ya mioyo yetu. Umeona Bwana jinsi tulivyopondeka, umeona Bwana jinsi tumetatizika katika maisha yetu, lakini wewe ni kimbilio letu, maana ulisema hakuna neno lililogumu kwako, yote yawezekana kwa yeye aaminiye. Hivyo tunaleta mioyo yetu mbele zako Mungu wa mwanzilishi, tukiwa tuna imani ya kwamba Bwana siku ya leo unaenda kutufungua na kutupa haja ya mioyo yetu. Haleluya. Haleluya.
Of his own hands.
Alikuumba kwa mfano wake, aliniumba kwa mfano wake.
He created you on his own face, and he created you on his own image.
Sasa kama tuliumba kwa mfano wa Mungu,
So if we were created in the image of God,
amen, jambo la kujivunia sana.
amen, something you should be proud of.
Oh, alisema nitaomba mtu kwa mfano wangu.
That he said, let me create a man on my own image.
Kwa hivyo wewe na mimi tu mfano wa Mungu.
So you and me are in the image of God.
Asante sana Mungu kwa kuniumba kwa mfano wako.
Yeah, we are so grateful for that. For creating me in his own image.
Shukuru Mungu kwa kuniumba kwa mfano wako.
Thank God for creating you in his own image.
Mungu hana tabu, haugui.
God has no problem. He doesn't fall sick.
Dunia na vitu vilivyomo ni mali yake.
Anything in the world is belonging.
Dhahabu, fedha zote ni mali yake.
Gold and silver all belong to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni wa amani, ni wa upendo wote,
He's God of peace. He's God of all love.
na alituumba kwa mfano wake.
And he created us in his own image.
Tena mfano wake usumbuke, uteseke.
And again, his own image to suffer and be persecuted.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfano wake tena uteseke, mwanawe tena apate tabu.
His own image. And again you suffer. His son. And again to be persecuted.
Ni vile huwa ule roho ya wana imetoka.
It's because maybe the spirit of being a son.
Hakuna mzazi chini ya jua
There is no parent under the sun who begats a son
anayezaa mwanawe tena afurahi wakati yeye ana tabu.
and then rejoice at the time the son is persecuted.
Kila mzazi anawazia mwanawe mema.
Every parent thinking good of his own son.
Ni wa kike anamwazia mema, ni wa kiume anamwazia mema.
Maybe it's a girl, you think good of her. If it is a boy, you are thinking good of him.
Mwanangu huyo akue, asome, aje apate kazi, aoe, awe na familia.
Or let my son grow. Let me get education so that he can get a job, get married, and has a family. Yeah.
Msichana huyu wangu aishi humu asiharibike, afikie kuolewa kwa amani.
Or this girl I have, let she stay here. And then she reaches the marriage in peace.
Ndio mawazo ya mzazi hayo.
That is the thinking of our parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Mungu ni zaidi.
So to God is more and more.